Jumapili hii tunakualika kanisani Maji Mazuri kwenye ibada nabii wa Mungu Prophet Steven Juma ameandaa.
Prophetic service.
Usikose ibada hiyo, itakuwa ibada itakayobadilisha maisha yako.
Ndaenda kukuangalia nijue ni nini kinakula maisha yako. Naenda kukuangalia ni nini kinakula boma yenu. Kuna watu wengine boma yao imefungwa. Kuna watu wengine mikono zao zilifungwa. Kuna watu wengine mikono zao ziliharibiwa. So I'm going to pray for you in the name of Jesus. Watoto wako, hakuna mtoto ako salama.
Hakuna,
Lakini sasa tunaongea hivi, watoto wako wanakaa kama watu hawakusoma.
wanakaa hivyo.
Kuna mmoja amerushiwa ulevi, anakunywa mpaka unajiuliza huyu ni mtoto wangu ama ni mtoto wa jirani. Na wakati ulikuwa unasomesha masa, mzazi moyo unaumia, njoo mama nyamasa.
Fika kanisani Maji Mazuri Gospel Church ili uweze kuonana na nabii.
Basi mtazamaji, ninashukuru Mungu kwa ajili yako. Tarehe 27 nitakuwa na ibada ya prophetic service. Nitakuwa na ibada ya kila mmoja ama kila mmoja nitakuwa nafanya ibada ya kinabii. Kwa nini tarehe 27 nafanya ibada ya kinabii? Nimesikia Roho wa Bwana akiniambia nitakuwa nafanya check up ya kiroho. Nitakuwa nafanya check up ya kiroho. So wewe uko mahali pale nyumbani, uko mahali ulipo, usikose ibada ya kinabii. Ibada ya kinabii itakuwa ibada ya kipekee sana na itakuwa ibada kubwa mno. Wote mmekaribishwa. Nitakuwa nimesimama kwa madhabahu hapa hapa kwenye hapa madhabahuni kwenye ibada ya kinabii. Tarehe 27 usikose. Kuja tuangalie katika ulimwengu wa kiroho. Mbona hujaoleka? Kuja tuangalie ulimwengu wa kiroho. Mbona kwenu maendeleo hakuna? Karibu sana tarehe 27. Naitwa Prophet Steven Juma. Shalom, shalom. Amen. Na ninaona kwenu kwa boma watu wanaolewa wanarudi.
Ni ukweli mtumishi, ni mimi.
Kuna kitu Bwana ananiambia nikwambie.
Amen.
Waliokuendea na waliokufunga watakufungua.
Ndio. Ndio. Amen.
Ibada hii itaanza mwendo wa saa 1 asubuhi. Kumbuka, kanisa lapatikana Komarock Stage 18 nyuma ya Rubis Petrol Station kando ya Accurate Schools.